Ndugu zangu wananchi wa Kilolo na viongozi wengine waliotoka mkoani, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha tuwe hapa wote pamoja, mahali ambapo kwa kweli baridi la hapa ni kali. Inanikumbusha wakati nikiwa Uingereza, Salford University, baridi ilikuwa hivi hivi. Sasa nilifikiri mchezo waliponiambia Kilolo kuna baridi, lakini kweli nimeliona. Lakini baridi nalo huwa lina faida yake, hasa kwa ndugu zangu watani zangu wa Hehe, inawafanya wafanye kazi sana, na ndiyo maana njiani kote nimeona wananchi wa Kilolo mahindi yamestawi vizuri, mazao yamestawi vizuri. Hongereni sana. Ninyi kweli mnatekeleza dhana ya hapa kazi tu. Lakini napenda nichukue nafasi hii ndugu zangu wa Kilolo kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa ili niwe rais wenu katika kipindi cha miaka 5. Nilipita Ilula, ndiko tulikofanyia mkutano, nikawaomba kura, nikamwombea kura pia mbunge wa CCM na nikawaombea kura waheshimiwa madiwani. Wananchi wa Kilolo hamkutuangusha. Asanteni sana, asanteni sana. Lakini kwa wilaya hii ya Kilolo pia mimi nina historia nayo, na ninaomba tu niwaeleze ndugu zangu, na hasa wana CCM watakumbuka wakati wa mchakato wa kutafuta wadhamini, nami nilikuja Iringa ili nipate wadhamini watakaonidhamini kwa ajili ya kugombea zile nafasi zilizokuwa 42 na ambayo ilikuwa inatakiwa moja kupitia Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie ndugu zangu, nilipofika Iringa mjini nilikuta wadhamini wote wamenunuliwa wote. Nikajaribu kufikiria labda niende Isimani. Mheshimiwa Lukuvi akaniambia huku wote wamenunuliwa. Kwa hiyo ilikuwa aidha nichague kuondoka Iringa bila mdhamini niende nikatafute mikoa mingine au niende ndani zaidi. Nikajaribu kuuliza, nikienda Tosamaganga kule wanasema kule pote pamechafuka. Nilichofanya ndugu zangu, nikashika ile barabara ya kuja Kilolo, nikafika kuna vijiji viwili, kijiji kinaitwa Ndiwili, kijiji cha Ndiwili na kile kingine kabla ya Ndiwili kinaitwa Kilambo, Kilambo au Kilambo, Kilambo. Nilipofika pale ni mbaya, na rushwa inatuchelewesha, inawanyima haki hata wale wanaostahili kuongoza. Na ndio maana nimeona nizungumze hili ndugu zangu wa Kilolo, wadhamini katika mkoa wa Iringa wote wamenidhamini kutoka Kilolo, na ndio maana nasema Kilolo siwezi kuisahau. Nilipoambiwa na Mheshimiwa Jafo kwamba kuna hospitali imekwama tangu mwaka 2011 kwa zaidi ya miaka 5 haijapata pesa, imesimama, na wanataka kujenga hospitali ya wilaya kubwa na fedha zinazohitajika ni bilioni 4.2.
Nikasema pelekeni watu kule, hawapendi rushwa, ni watu wachapakazi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kilolo, nazungumza kwa dhati. Kwangu mimi mna heshima kubwa, kwangu mimi mna historia, na ndio maana nimeamua kwa makusudi mazima nije mpaka Kilolo, nije niwashukuru ndugu zangu kwa kura zenu mlizonipa nyingi. Nataka kuwahakikishia wananchi wa Kilolo pamoja na Wairinga wote na Watanzania kwa ujumla, sitawaangusha. Mimi siku zote nitakuwa mtumishi wenu. Ninafahamu kuongoza ni utumishi. Kuongoza si ufalme. Kuongoza ni kuwatumikia wale unaowaongoza, na watumikie kadiri ya wao wanavyotaka. Nataka hili niwathibitishie, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba muendelee kuniombea nisije nikabadilika, nisije nikawa na kiburi, nikasahau mahali nilikotoka, nikasahau kwamba niko hapa kwa makusudi ya Mungu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, ili hata siku moja nikienda huko tunakotakiwa kwenda baada ya maisha ya hapa duniani, angalau na mimi nikafarijike kwa kazi nitakayokuwa nimewafanyia Watanzania, hasa Watanzania maskini, wakiwepo Watanzania wa Kilolo. Kwa hiyo nawathibitishia hili, na ndio maana viongozi wangu ndani ya serikali na wabunge wote mmewaona hapa, na chama changu cha Mapinduzi kitakuwa kwa ajili ya watu. Na ndio maana ndugu zangu wa Kilolo, tulipoingia madarakani tuliona tuanze kubadilisha mwelekeo. Kama ni chama kiwe ni chama cha watu, kama ni serikali iwe serikali ya watu. Tuyaone yale yote yaliyokuwa yameahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Yako mengi yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi, na ni jukumu letu katika awamu hii katika kuhakikisha kwamba tunayatimiza. Inawezekana tusiyatimize yote kwa siku moja, lakini tumeanza. Mnafahamu tulikuwa na changamoto kubwa ya elimu. Watoto wetu wengi walikuwa wakienda shuleni, Mheshimiwa Lukuvi ameeleza hapa, wanarudishwa kwa sababu ya kukosa ada. Watoto wengine watoto yatima, wengine wana baba tu, wengine wana mama tu, na wale watoto walikuwa wanataka elimu, na wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini watoto hao wamekuwa wakienda, wakishafika shuleni anaambiwa rudi, huna ada. Akija nyumbani anakuta ada haijapatikana, akirudi tena anaambiwa rudi. Inafikia watoto wengi walikuwa hawaendi shuleni. Nafahamu swala la kutoa elimu bure halikubaliki hata kwa wafadhili, hawataki, na ni nchi nyingi sana hazitoi elimu bure. Tukasema ngoja tuanze na kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Tukaanza kupanga bilioni 23.8 kila mwezi, na hizi fedha tukaamua tuwe tunazipeleka mashuleni, kwa sababu tungezianzia kwenye ofisi za mkoa, zije wilayani, zikaende kwa wakurugenzi, ndipo zikaende shuleni, inawezekana zingefika zimepungua. Unajua, zikishikwashikwa hizo hela saa nyingine zinapungukinaga tu kwenye mikono. Tukasema fedha hizi zinaenda moja kwa moja kwenye shule. Ninafahamu hata hapa Kilolo wapo wanafunzi wengi ambao hawalipi ada ya shule. Tumefanya hivi kwa kuhakikisha kwamba watoto wengi wanaenda shuleni, na kweli kwenye mwaka wa kwanza tu tulipofanya, idadi ya wanafunzi waliojiandikisha darasa la kwanza wakaongezeka kutoka milioni 1 hadi milioni 2. Kilolo oye! Hiyo ikawa ni changamoto moja ambayo tumeanza kuikabili. Pakawepo na matatizo ya madawati na kadhalika, Tunafahamu changamoto ya elimu ina historia ndefu. Enzi za Baba wa Taifa kwenye miaka ya 74, kutokana na shida ya walimu na changamoto kubwa katika shule zetu, palianzishwa UPE. Mwalimu anamaliza la saba anakwenda kufundisha mwanafunzi darasa la saba. Hiyo ndiyo historia tulikotoka sisi. Shule ya msingi ilikuwa ni vigumu kutoa wanafunzi hata wawili. Shule za msingi zilikuwa zinatoa wanafunzi labda mmoja au zero kwenda sekondari. Inawezekana Watanzania wameshasahau. Huko ndiko tulipokuwa. Idadi ya shule za msingi hata sekondari zilikuwa hazitoshi. Sio kwamba watoto wa wakati ule walikuwa hawana akili, walikuwa na akili, lakini nafasi za shule za sekondari zilikuwa chache. Hata Iringa najua shule zilikuwa chache za sekondari, walikuwa na Marangali, Tosamaganga, Mkwawa na Lugalo na Ifunda na baadaye chuo cha Kleruu. Baada ya hapo elimu ya UPE ilifanya kazi kubwa, na hiyo ilikuwa mipango ya Baba wa Taifa. Wale waliokuwa wanamaliza darasa la saba wakawafundisha wenzao, wengi wakaanza kufaulu. Amekuja Mwinyi akaendeleza hivyo, akaja Mkapa akaendeleza hivyo, akakuta hayo hayo mambo. Amekuja Kikwete kwa awamu ya 4 akaanzisha shule za sekondari za kata. Kila kata tukaanza kujenga shule za sekondari. Shule zile zikajengwa nyingi. Kilolo pakawa na shule za sekondari na maeneo mengine. Zilizalisha watoto wengi, zikazalisha walimu wengi. Ndiyo matokeo sasa makubwa ya maendeleo ya elimu tulionayo, na sisi ndio tumekuja kuendelea na hayo ya kazi nzuri zilizofanywa na waliotutangulia, Mzee Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mzee Kikwete. Tumekuja awamu ya 5, tumeamua sasa kutoa elimu bure. Kwa hiyo ninachojaribu tu kueleza pale, swala la elimu lina changamoto kubwa, linahitaji ufahamu mkubwa wa kujua mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Shule hizi za kata ndio wengi wamejaa kwenye vyuo vikuu zetu. Tumetoa mikopo kwa wanafunzi zaidi ya 130,000, mkopo wa bilioni 483. Wanaosoma ni watoto wetu waliolelewa katika shule hizi. Ninaomba mzipongeze awamu zote kwa kutengeneza maandalizi mazuri ya elimu yetu katika nchi hii sana. Kwa hiyo tufike Watanzania tujipongeze kwa hicho kilichotokea, badala ya kuanza kulaumu kabla hatujajua tumetoka wapi. Hii ndiyo message nataka kuwapa wana Kilolo. Tumetoka mbali, tumefika mbali na tutaelekea mbali. Kilolo oye! Ndugu zangu, mbali ya swala la elimu yako mambo mengi ambayo siwezi nikayazungumza hapa yote. Tumeendelea kushughulikia masuala ya barabara, tumeendelea kushughulikia masuala ya miundombinu kama umeme na mengine mengi. Kwenye swala la hospitali ambalo ndio limetukusanya hapa leo, mimi napenda kuwapongeza wananchi wa Kilolo.
Kwa kuwa na mwelekeo mzuri wa kuwa na hospitali hii nzuri sana. Ninafahamu hata Mheshimiwa Mwamoto, siku za nyuma changamoto ilikuwa ni hospitali, na alikuwa ananiambia kwamba unajua mwenyewe barabara ni mbaya, mgonjwa akiugua kumfikisha Iringa ni shida, tunahitaji hospitali nzuri huku ili mambo yote yawe yanamalizikia huku. Nilitegemea kwamba hatazungumza tena barabara baada ya kuanza kutengeneza hospitali, na ndio maana tukatafuta bilioni 4.2. Hospitali itakuwa na kila kitu, itakuwa na x-ray, itakuwa inafanya operation, itakuwa na kila kitu kama hospitali zingine. Ipo mikoa ambayo haina hospitali kama hii, na ni hospitali ya mkoa. Ninyi hapa Kilolo mmepata hospitali kubwa hivi, lakini nafahamu maendeleo ni changamoto. Mimi nawapongeza kwa kuwa na hospitali hii, na nataka niwathibitishie, tutahakikisha hiyo hospitali lazima inakamilika. Kwa hiyo nimuombe contractor TBA, fanyeni kazi usiku na mchana ili hospitali hii ikamilike. Na ndiyo maana nimekuja kuiwekea jiwe la msingi mimi, nitakuwa na mimi naifuatilia, ole wenu shule isikamilike, kwa sababu swala la hela sio tatizo. Mjipange, mfanye kazi usiku na mchana. Wananchi hapa wanataka wapate matibabu hapa, na itapunguza gharama za maisha yao. Kwa hiyo niwaombe sana, swala la mkurugenzi kwamba hela lazima zifikie kwenye ofisi ya mkurugenzi, hili halina maana. Tunachotaka hospitali ikamilike, hela ziwe zimefikia kwa Jafo, zikazifikie TBA, serikali ni moja. Yeye aangalie certificate zinazofanyika ili malipo yafanyike. Hicho ninachotaka mimi, hospitali ikamilike. Na ndio maana ndugu zangu ninawapongeza sana, hospitali nzuri, nimeona majengo mazuri ya ghorofa safi. Hivyo Kilolo hongereni, Kilolo oye! Ndugu zangu, katika masuala ya afya, serikali ya awamu ya tano imeamua kama alivyozungumza Mheshimiwa Jafo, waziri mhusika wa TAMISEMI, kuweka kipaumbele katika afya. Tumekuwa tukipoteza wakina mama wengi kwa vifo na watoto wengi na Watanzania wengi kwa sababu ya swala la afya, swala ambalo hata magonjwa mengine yangeweza kutibika. Ndio maana tulipoingia madarakani tuliamua kubadilisha bajeti ya Wizara ya Afya. Bajeti ya Wizara ya Afya kwenye swala la madawa tumeongeza bajeti kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Na nimeambiwa kwa sasa hivi kwa madawa karibu 135 yanayohitajika ya muhimu yanapatikana kwa zaidi ya 92%. Tunataka madawa yapatikane, na kwa kupitia MSD hata bei ya madawa imeanza kupungua. Yako madawa mengine yamepungua kwa 40%. Yamepungua kwa sababu madawa sasa yatakuwa yanaagizwa moja kwa moja kutoka kiwandani badala ya kupitia kwa watu wengine kwenye maduka yao katikati. Ninachowaomba tu viongozi wanaohusika na madawa wahakikishe madawa yanapatikana hospitalini. Tumeamua pia kuongeza na kuajiri upya madaktari na wahudumu wa afya zaidi ya 3,700 wameajiriwa. Na mimi nataka kuwathibitishia wa ndugu zangu wa Kilolo, ikishakamilika tu hiyo hospitali, madaktari, manesi na kadhalika wote watakuwepo.
Ili kusudi tu mkurugenzi na uongozi wa wilaya na mkoa muanze kufanya mchakato sasa hivi wa kupangiwa hawa watu, ili kusudi ikishamalizika tu kazi ianze. Bajeti ya Wizara ya Afya na hasa sekta ya afya kwa ujumla, kwa sababu kuna Wizara ya Afya na Wizara ya TAMISEMI, bajeti yake imekuwa ikiongezeka. Mwaka 2016 17 na 2015 16 bajeti yake ilikuwa ni trilioni 1.8. Mwaka uliofuata wa 2016 17 ikawa trilioni 2.2, na zote zilienda kwenye sekta ya afya. Waziri ameeleza jinsi ambavyo tumeweza kukarabati na kutengeneza kujenga vituo vya afya zaidi ya 208 na mpango wa kujenga hospitali za wilaya 67. Lakini pia tunakarabati na kutengeneza hospitali za mikoa. Haya yote ni kuhakikisha huduma za afya zinaenda kwa wananchi, wakiwepo wananchi wa Kilolo. Ndugu zangu, niombe basi kutumia fursa hii kuwasihi sana wananchi wa Kilolo pamoja na Watanzania kwa ujumla kujiunga katika mifuko ya bima ya afya ili kunufaika na uboreshaji huu wa huduma za afya tunaoufanya. Hii itawahakikishia kupata huduma pindi mnapougua. Kama mnavyofahamu, ugonjwa haupigi hodi. Hivyo ukiwa na bima ya afya utakuwa na uhakika wa kupata huduma wakati wowote pindi unapougua. Na kwa bahati nzuri, kwenye baadhi ya mifuko ya bima ya afya gharama wala sio kubwa sana. Ninaambiwa mchango kwa mwezi ni kati ya shilingi 5,000 na saa nyingine mnachangia 30,000, na unakuwa unatibiwa kwa mwaka mzima. Unatafuta lijogoo moja na kadogo kengine au tujogoo tuwili, unapeleka pale, badala ya kumchinjia mgeni kuku, wewe unapeleka kwa ajili ya bima ya afya, unakaa maisha yote unatibiwa kule bure. Ndio utaratibu mpya ambapo wenzetu nchi za nje wanafanya hivyo. Ile inasaidia, badala ya wewe unapougua unakwenda kutumia maraki mamilioni kwa ajili ya kununua dawa kutoka mfukoni. Ili ninawaomba ndugu zangu, na niombe wizara zinazohusika ikiwa ni pamoja na Wizara ya Afya kuwahamasisha wananchi kujiunga katika bima za afya ili swala la afya za Watanzania liweze kuimarika zaidi. Swala la pili, niziombe halmashauri zote nchini zihakikishe ziwe na mifuko ya dawa, yani drug revolving fund, na kuhakikisha fedha zinazoingia kwenye mifuko hiyo zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa, yaani kununua madawa, vifaa tiba na vitendea kazi vingine. Ninafahamu wananchi wanapougua huwa wanaenda hospitalini, wanalipia, wanachangia kiasi fulani. Zile fedha zinatakiwa zitumike kama revolving fund, msizitumie kwenye shughuli nyingine, msizitumie kwenye shughuli nyingine. Zikitumika kama revolving fund, hamtakuwa na matatizo kupata madawa katika hospitali zetu. Kwa hiyo niziombe halmashauri zifanye hivyo, lakini nataka niwahakikishie katika bajeti ya mwaka huu zimetengwa zaidi ya bilioni 50 ambazo zitatumika pia kwa ajili ya kununulia Vifaa katika mahospitali yetu. Yako mengi ambayo yamepangwa kwa ajili ya mkoa wa Iringa na Kilolo, ambayo nina uhakika waheshimiwa madiwani wanafahamu, kwa sababu kwa vyovyote vile yamepelekwa kwenye vikao vyao. Lakini napenda tu kuwahakikishia kwamba serikali ninayoiongoza itaendelea kwenda pamoja na ninyi na wananchi wa Kilolo na wananchi wa Iringa na Watanzania kwa ujumla katika kuhakikisha tunaimarisha afya zetu. Kilolo oye! Ninafahamu kwamba mnahitaji barabara ya lami.